Aina ya mtu huyu ndiye ambaye nataka niongee naye siku ya leo. Ni mtu anayeota kwenye ndoto, anapewa kifungu cha neno la Mungu, kifungu cha Biblia, anapewa maandiko. This is very powerful. Kabla sijaenda mbali, basi unaweza ukashiriki kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Unaweza ukanitafuta pia kwa jina la Nabii wa Ndoto kwa ajili ya mafundisho mbalimbali ya ndoto na mafundisho ya neno la Mungu. Nafahamika Pastor Philip Mbasha, namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia pia. Ukiota unapewa neno la Mungu ndotoni, sisemei Biblia, semea unapewa kitabu labda waraka wa Waebrania 5 mstari wa ngapi, Mathayo, Luka, kitabu chochote kile, ila unapewa na mstari wake, na haukuwahi kupasoma mahali pale, haukuwa na mawazo mahali pale, ila ukaja kufungua ile Biblia ukakutana na maandiko yale yale uliyoyaota ndotoni, au ukawa umepewa kitabu tu ukaenda kukisoma sura nzima. Basi naomba uelewe kitu hichi. Ukipewa neno, dhahiri kabisa ni neno, dhahiri kabisa neno ni sura ya Mungu halisi. Kuna mtu anaweza akajiuliza, nahitaji kuijua sura ya Mungu. Sasa fahamu kwamba ukipewa neno pale umezungumza na Mungu, Mungu kajifunua sura yake halisi mbele zako. Mungu huwa anajifunua kulingana na ufahamu mtu alionao. Ili Musa amuelewe Mungu, Mungu aliamua ajifunue kwa Musa katika fimbo au kijiti kinachowaka moto kisichoteketea. Kwa sababu, kwa nini ajifunue kwenye kijiti? Kwa sababu Musa alikuwa ni mchungaji, na hakuna mchungaji asiyeweza kuchunga kundi lake bila kuwa na fimbo. Fimbo ndio kitu pekee kinaashiria kwamba huyu ni mchungaji, mchunga kondoo, mchunga ng'ombe. Ndio maana hata Daudi alipomwendea Goliati alikuwa na fimbo mkononi mwake. Kwa Musa ili amuelewe Mungu kwa sura yake, ilibidi Mungu aende katika kile kitu Musa waga amekizoea kukitumia kila siku kwenye malisho ya mbuzi na kondoo na ng'ombe. Nadhani nikupe andiko utanielewa vizuri. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Tunamuona huyu neno ndiye Mungu, alafu huyu neno ndio aliyevalishwa mwili. Kwa hiyo neno lolote linapokuja kwenye maisha yako, Mungu anapokupa neno, inamaanisha anareflect maisha yako ya mwilini na kuletea majibu halisi ambayo unaenda kuyaishi kwenye mwili. Unapopewa neno na Mungu kwenye ndoto, ni majibu ya mambo ambayo ulikuwa umekosea majibu. Kwa kama ulikuwa na maswali mengi, unamwomba Mungu na msihi Mungu muda mrefu, ukapatiwa andiko na ukalisoma lile andiko ukulielewa, ukalipuuzia, pale ndipo Mungu alikujibu maswali yako yote uliokuwa ukimuuliza muda mrefu. Na hilo neno ndilo limebeba maelekezo, limebeba direction ya maisha yako, limebeba baraka za maisha yako, limebeba maelekezo ya kipi kikupasacho kufanya ili ufanikiwe. Ukishindwa kuelewa hapo, umepishana na sura ya Mungu, umepishana na majibu ambayo Mungu ulikuwa ukimuuliza maswali yake. Mtu yeyote anayepewa neno ni mtu ambaye ana majibu sahihi zaidi. Nisikudanganye, ukipewa neno na Mungu kwenye ndoto, alafu lile neno ukalitafakari vizuri kwa Roho Mtakatifu, ukaenda kulihubiri au kufundisha mbele za watu, lina nguvu na udhihirisho sio wa kawaida. Yaani kuna matendo yatafanyika paka akili yako yenyewe itastuck. Utaanza kusema hivi, ni mimi huyu au ndani yangu pia kuna roho nyingine inanikokota, kwa sababu ya udhihirisho wa Mungu ambao atajidhihirisha mbele ya watu. Na ni watu wachache sana ambao wamepewa neema ya kufunuliwa hizi siri za Mungu. Maana unapopewa andiko unapewa siri za kimungu. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Kumbe hichi kipengele cha mwisho ndo kimenibariki. Nasema tena lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Unapoletewa neno, kumbe linakuja kukidhi mahitaji ya moyo wako. Kipi moyo wako unahitaji? Kwa hiyo neno linaleta utoshelevu kwenye mahitaji ya mwili. Watu wote waliopewa neno walipolizingatia, walipolishika, hawakuaibika. Kwenye ile changamoto waliotakiwa washindwe kuvuka, neno liliwavusha. Maana neno lina direction ya mtu kuendea hatima yake. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu, huwa unaota Unapewa neno kwa ajili ya watu kuwafundisha. Wewe una kiwango kikubwa sana. Mungu aendelee kukupa hayo mafunuo na siri zake ziwe wazi mbele zake. Sina neno lingine la kusema zaidi ya Mungu aliyekupa neno kwa njia ya ndoto aendelee kukutumia zaidi na viwango zaidi, na uendelee kuwa mwalimu mwema na uendelee kupata nguvu na kuvuka kwenye changamoto yote kupitia neno.